E bwana, moja kati ya kitu ambacho najua wewe mtazamaji ambacho ulikuwa unatamani sana kusikia ni Diamond atazungumza nini baada ya msiba wa mtangazaji wake ambaye ni Dida. Sasa amekuwa kimya sana, na leo watu wengi sana tulitarajia kwamba pengine labda akihojiwa na watangazaji wengine wa kwake anaweza akafunguka na kuzungumza neno lolote ambalo wewe mtazamaji pengine ungetamani kusikia kuhusiana na msiba wa Dida. Sasa hapa alikuwa anahojiwa na moja kati ya watangazaji wa Wasafi. Diamond ameshindwa kuelezea kabisa msiba wa Dida, lakini alivyojua ni kwa nini ameshindwa kutamka neno lolote au kuzungumza kitu chochote juu ya hili jambo. Diamond anasema kwamba huu msiba ni mzito sana, ulikuwa ni msiba mzito sana kwake kiasi kwamba kwa maelezo yake anasema anashindwa hata aanzie wapi kusema, lakini anasema huenda muda ukifika atazungumza zaidi na zaidi. Anakuambia kwamba huu msiba tofauti na sisi tunavyofikiria. Yeye anasema kwake Dida alikuwa sio mtangazaji wake wala sio mfanyakazi wake. Dida alikuwa ni kama dada ambaye walikuwa wanashare vitu vingi, mpaka mambo ya kifamilia walikuwa wanashirikishana. Lakini cha kushangaza zaidi ni namna Diamond anavyolia kwenye hii video. Amelia kiasi kwamba ikafika kipindi sasa wewe mwenyewe mtangazaji kabisa unaona hapa nikiendelea kumhoji mtu ni kama nazidi kumuumiza tu. Mengi zaidi aliyokuwa anayazungumza yeye Diamond, yeye ni anasema ikifika muda atazungumza, lakini kwa sasa anaomba asizungumziwe, asiulizwe zaidi kuhusu hili. Hii inaonyesha namna gani huu msiba umekuwa unamuumiza yeye kama bosi wa Wasafi Media na makampuni mengine anayoongoza. So unaweza ukasubscribe chaneli hii ili kupata mambo mengi zaidi. Zaidi na zaidi nadhani tumeona mapokezi ya Diamond pale Mtwara. Hii inaonyesha kiasi gani kwamba tasnia yetu ya Bongo Flava imebebwa na watu fulani hivi. Nikisema watu fulani hivi, nadhani nikikwambia kwamba lebo ya WCB inaweza ikawa ni miongoni mwa lebo ambazo ndizo zinazoweza kubeba mashabiki wengi zaidi na kuishi kifalme zaidi. Namna walivyopokelewa inaonyesha ni namna gani walivyotengeneza kitu ambacho kila kona wakienda watu wataona kweli kuna mtu amekuja kwenye mji wetu, amepokelewa kifalme. Tumeona msafara mkubwa nini. Hii yote ni namna alivyojijengea mazingira yake kwenye mziki na kuwekeza kwenye mziki, na hivi tunatamani kuona wasanii wote wanakuwa wanafanya vitu kama hivi na vinakuwa na watu mashabiki kama hivi. Sio tu huo umechukua tuzo au umefanya nini, mashabiki ndio wanakuja kukufata. Kwa hiyo ifike kipindi tunakuwa na festival nyingi kama hizi, na msanii yeyote awe na uwezo wa kufanya na mashabiki wanakuja kwa mapokezi kama hayo. Hii itakuwa inaonyesha namna gani sisi pia mziki wetu unasonga mbele. Lakini kama tutakuwa tunaona kila siku kwa Wasafi hivi na hivi, mwisho wa siku nadhani tutaendelea kuwasema Wasafi kwamba nyie mnamsema tu huyu mtu ajui anabebwa nini nini. Mtu katengeneza mazingira ya kupendwa. Yaani leo hii sidhani kama kuna mkoa ambao Diamond anaweza kaenda alafu asipate mapokezi kama hayo. Na baadhi ya miji tunaona kabisa kwamba mapokezi anayoyapokea yanakuwa pengine ni makubwa zaidi ya hayo. Namna tu anavyo perform, wale watu wanavyokuwa wanaenda naye vizuri, unaona huyu mtu kweli kawekeza kwenye mziki. Binafsi natamani sana wasanii wetu wengi sana wangekuwa wanafanya vitu kama hivi na tunapata kitu cha kujivunia. Sio kila siku tujivunie msanii mmoja. Inafika kipindi sasa kama vile mtu anatumia uchawi, lakini kumbe mtu amejaribu kuwekeza nguvu, amejaribu kuwekeza pesa, amewekeza akili, amewekeza kila kitu ili mradi tu aweze kufika sehemu fulani. Yes, na hii clip hapa mwisho nadhani unaona Diamond alivyokuwa analia. Ni namna kwamba yani anashindwa hata kuelezea Juu ya Dida, lakini amesema tumpe muda, huenda huko mbeleni atakuja kuelezea ni iko vipi, kwa nini, yani mengi zaidi atakuja kufunguka. Hii ni JC Media Africa, mimi naitwa Juhudi Chama. Unaweza ukasubscribe channel hii ili kupata story nyingi zaidi.